As you know that mashindano ya kombe la dunia yani FIFA World Cup yanaendelea pale nchini Qatar, japo wenyeji wa mashindano hayo wanaizungumzia timu ya taifa ya Qatar tayari wameshayaaga mashindano hayo, lakini moja kati ya story kubwa ambayo inakuwa ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na superstars kutoka Tanzania. Nazungumzia mmoja kati ya msanii mkubwa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso tayari wako nchini Qatar kwa ajili ya kwenda kutazama michezo hiyo ambayo inaendelea ya FIFA World Cup. Na hivi ndivyo wasanii hao wanaenjoy na kula bata ndani ya nchi ya Qatar. Lakini mmoja kubwa zaidi ni kuhusiana na Mbosso ambapo amefika Qatar lakini amekutana na mmoja kati ya shabiki yake ambaye sio raia wa Tanzania na ameonekana kumshabikia kinoma noma kuhusiana na ngoma zake. Na hivi ndivyo ambavyo msanii Mbosso aliweza kusign jezi ya mwanadada huyo hapo nchini Qatar baada ya kufika kwa ajili ya kuangalia mashindano ya FIFA World Cup. Mimi naitwa Official Mariam. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.
Mbosso Khan na wakumbusha, hii ni Qatar na huyu unayemuona ni mgeni baada ya kutoka Korea. Baada ya kuona Mbosso kaelewa. I love you Korea. I love Korea. I love Korea. Mbosso, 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 I love you Korea. I love you my brother. Nasema hivi, sitorudi nyumbani bila Mkorea. Tutakorofishana. Wasafi Bet. Mkwanja kila beti. Habari ndio hiyo iwafikie. Qatar imevamiwa. Pa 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 Wasafi Bet. Pa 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 Wasafi Bet. Pa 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 Wasafi Bet mkwanja kila.